Guys, welcome back to Van TV Media guys. Tuko maeneo ya Mama Ngina hapa na tumeweza kupatana na mzee hapa, ana jambo la kuweza kutuelezea pale. Kama wana Van TV Media, in case you are in na unaweza pata labda anaweza pata usaidizi kutoka kwako, unaweza drop pale kwa comment section, lakini wacha tujue, je, huyu mzee ama ni huyu kijana mzee ana ye pia kutuelezea pale. Ujambo bro?
Jambo sana kaka.
Kwa majina?
Naitwa Emmanuel Omolo Uma.
Yes.
Mi ni wa Siaya lakini hapa Mombasa naishi Mikindani. Mi siku ya Valentine hii sijaisherekea yani, na nina huzuni sana.
Wow.
Natafuta kijana wetu, ni mtoto wa dadangu, mi ni mjomba wake. Alipotea from Sunday alivyotoka kanisani, hajaonekana hadi siku ya leo. Sasa tunahuzunika, unaona hata sasa niko na picha zake hapa hivi, natembea, angalau nilikuwa naweka maposters. Kama iwapo mtu anaweza kuwa amemuona, atujulishe, juu hatujui ako wapi, yuko na nani, amefanyika nini, yuko hai, yuko mgonjwa, na hata kama amekuwa held na mtu sababu gani, hatuelewi kabisa. Na ni mtoto wa shule ambayo yuko grade 5. Siwezi sema ni mtu zuzu ajielewi ama mtu anaweza mzingua. Ni kijana mwerevu, kijana ako sawa, ni msharp kabisa. So si familia tuna huzuni kwetu kabisa, tunatembea usiku mchana tukimtafuta kijana huyu, hatujui alielekea wapi, yuko wapi, hajaonekana. From hiyo Sunday mpaka siku ya leo kakangu. So hii Valentine mimi kwangu haijanikalia, lakini kwa wengine mimi nitawawish tu happy Valentine's Day. Lakini kwangu kwenyewe kwetu tunaweza iwapo kama unaweza kuwa na habari kuona kijana kama huyu, kama unaweza.
Umesema kuwa mnaishi Mikindani.
Tunakaa Mikindani.
Mikindani. Hiyo kanisa labda lenye wanaenda liko wapi?
Sawa.
Hapo Mikindani ama?
Ni hapo tu Mikindani, ukielekea njia ya Islamic inaitwa Faith Ministry Liberation. Liberation Faith Ministry. So venye alitoka kanisani tuko na 3 services there. Unaona? Alikuwa ameattend zote. Sasa hiyo ya mwisho kutoka hajaonekana mpaka siku ya leo.
Labda inaweza kuwa tuseme umri, tuseme miaka.
Ana miaka 10.
Alikuwa amevalia nini kama nguo gani kama unaweza kuwa unakumbuka?
Alikuwa amevalia, okay, mimi mwenyewe sikuwa nimemwona, lakini kulingana na ripoti habari ambazo napewa mimi, nimeambiwa alikuwa amevaa short ya checked na top ya, is it grey? Grey hivi.
Na labda umeweza kupiga ripoti kwa kituo cha polisi.
Kituo cha polisi ndo mahali pa kwanza, sehemu ya kwanza ambayo tulikuwa tumeanzia, kwa media mtandao, tumeweka kwa hizo magroups, kwa groups za walimu wa shule yao ziko, picha zake at least najua zimeenda viral kidogo, zimeenda viral. Lakini hata mimi hatuwezi tegemea ile ya mtandao. Si kila mtu ana simu, kila mtu ana TV ama kila mtu ana hizi vitu redio. Sasa inabidi si pia tutembee kwa miguu, tutafute kimacho hivi, kibahati tunaweza patana naye. Sisi tunaamini hakuna kitu kibaya kimemfanyikia na tunaomba Mungu amlinde penye yuko. Naam.
Aha. Sasa hii ni taarifa ambayo tumepata pale. Kuna mtoto ajulikanaye kama nani?
Brighton Omondi.
Brighton Omondi. Brighton Omondi aliweza kupotea pale Jumapili. Ameweza kupotea pale Jumapili, ameweza kutafutwa, hata ripoti imeweza kupigwa pale police station, but hadi wa leo hajaweza kupatikana. So in case unaweza kuwa uko karibu naye ama umeweza kupata information kuhusu mtoto maeneo ya Mikindani, kanisa unasema ni Liberation Faith Ministry. In case kama unaweza kuwa umepatana na mtoto mwenye anaweza kuwa amepotea pale, kuna namba hapo utaweka hapo kwa screen, kuna namba iko hapo kwa screen, natembea hapo kwa screen, unaweza piga hiyo namba ndio watu wake waweze kupatana na mtoto. Tunamwombea mahali yuko awe yuko salama na aweze kupatikana akiwa salama.
Ameripoti.
Yes, and you guys, let us meet in the next episode.